Wakazi wa baadhi ya visiwa vya Ukerewe mkoani Mwanza wamelalamikia ukosefu wa huduma ya maji safi kwa kipindi kirefu, hali inayowalazimu kutumia maji ya ziwa yaliyochanganyika na takataka na kuhatarisha usalama wa afya zao. Wellington Masele na taarifa zaidi.
Wakieleza kuhusu changamoto ya ukosefu wa huduma hiyo, baadhi ya wakazi wa visiwa vya Ukerewe wamesema
katika kijiji hiki cha Busumba hakuna kisima hata kimoja. Wananchi wa kijiji cha Busumba hutumia maji ya ziwa kwa ajili ya kupikia na kunywa, na maji yale si safi na salama. Uchafuzi zaidi unafanyika kwa sababu ya makambi ya wavuvi.
Na pale tunapofika kupanga kutafuta maji, tunapopangiwa zile ndoo, tunajipanga kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni ndio unapewa ndoo mbili. Kumbuka huku nyumbani umeacha watoto hawana uji wala chakula chochote. Kwa serikali tunaiomba angalau pale kijijini kwangu kuna visima vya awali vilikuwepo, ila kwa sasa vimeshaharibiwa.
Kutokana na changamoto hiyo, wadau wa mazingira kutoka shirika la Sauti ya Wanawake Ukerewe wameomba serikali kuweka sheria kali za kuwadhibiti wanaosababisha uchafuzi katika ziwa Victoria.
Tumeona kuna wengine walikuwa wanatumia visima vya asili, lakini kutokana na shughuli zinazoendelea katika hivi vyanzo vya maji, basi visima vimekauka. Lakini chanzo kingine kikubwa ambacho tunakitegemea ni ziwa Victoria, lakini kutokana na uchafuzi ambao unafanywa, kwa hiyo imeonekana basi ni changamoto kubwa.
Akieleza kuhusu mipango ya kukabiliana na changamoto hiyo ambayo imedumu kwa muda mrefu, mwenyekiti wa halmashauri ya Ukerewe Mheshimiwa Joshua Manumbu, pamoja na mambo mengine, amesema
kwenye maeneo ambayo hatujafikia, na mkakati wetu ni kufikia maeneo yote yawe na visima, na ndio maana ukienda Ghana ni kisiwani, lakini tuna mradi mkubwa wa maji pale Ghana sasa hivi, na tuna vyoo tumejenga, na tunaenda kujenga kituo cha polisi. Tunatoa huduma mbalimbali kwenye visiwa. Ukienda Ukara zipo hizo huduma za maji.